Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na Gerson Shereko anasema kuna watu wanapita majimboni wanasema wametumwa na chama pamoja na rais ili aje kuwapa uwaziri. Hawa mnasema vipi? Tena wakome na wakomae. Hatupendi ujinga katika mambo haya. Wakome na wakomae. Kuna watu wanajipitisha kwenye majimbo wakidai ya kwamba wametumwa na viongozi wa taifa. Tena wanatumia majina vibaya. Wanatumia jina vibaya la mwenyekiti, wanatumia majina vibaya makamu wa mwenyekiti, wanatumia jina vibaya la katibu mkuu. Tena sikiliza, koma kutumia jina la viongozi wakuu, koma kutumia jina langu na viongozi wengine wa kitaifa. Hatujamtuma mtu yoyote. Hatujamtuma mtu yoyote. Halafu ni mwiko, ni mwiko. Kama unataka ubunge, kaa hapo na ubunge wako. Ni mwiko kuuwazia uwaziri, ni mwiko. Uwaziri huwa hautafutwi. Ni mwiko kuuwazia uwaziri. Kama wewe ni mgombea, unataka kuja kugombea utakapofungua dirisha la kugombea, ni mwiko. Uwaziri ni discretion ya mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye peke yake, tena bila hata kushauriana na mtu, yeye peke yake. Ni mwiko na makosa makubwa kujichomeka kwenye fikra zake, mwiko mkubwa kujichomeka kwenye fikra zake. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye tumemtuma. Grayson yuko hapa, asante sana kwa kuuliza swali hili zuri kabisa. Ni mwiko, na mkiwasikia watu wanakuja wanajisemesha eti oh, nimetumwa ili kuja kupewa uwaziri, mtuambie mapema, hao ndio tutachinja baharini. Unajua, unapomchinja mtu baharini kwenye uongozi, maana yake hata damu yake haitatoka. Ndio staili yao hawa, wanatuvurugia chama. Umetumwa, umetumwa, umetumwa na nani wewe? Watu nidhamu gani mbovu kabisa ya mtu wa namna hii? Chama hiki nakumbusha kusema, chama hiki kikubwa, kina watu wengi, uimara wake ni nidhamu, hasa nidhamu ya viongozi. Unapokuwa kiongozi unabeba mgombea mfukoni hivi unakwenda tena. Nasikia sikia kuna watu wanaleta vizawadi kwa viongozi, mpunga, mchele. Koma bwana we, tunakujua. Acha, acha, acha hiyo mambo, acha. Umesikia kwani sisi hatuna mshahara? Sisi tuna mshahara wetu, unatutosha, tunashukuru, tumeridhika nao. Unapenyeza, unataka kushawishi watu na vipesa vyako. Wewe bwana we, wewe bwana we, acha, tunakujua. Wako watu wanajipitisha tena. Kwa mfano mimi, msinitafute. Watu wote mnagombea, msinitafute, msinitafute kabisa. Unasikia, oh bwana, tulikuwa tunaomba baraka zako. Baraka, mimi Mungu nikubariki, mimi baba yako. Mimi sio baba yako, mimi sio Mungu. Hapana, anayebariki ni Mungu au baba yako na mama yako. Hao ndio wanaweza akakubariki, au mtumishi wa Mungu kanisani au msikitini. Unasema, oh, naomba baraka zako. Baraka gani? Hakuna baraka kwenye mambo ya uongozi. Subiri muda muwafaka utakapofika. Subiri, subiri wakati huo, subiri, uwe mnyenyekevu, uwe mwaminifu. Unajipitisha pitisha hivi, na wajua kuna watu wanajipeleka majimboni kule, wanajipigisha soga. Mimi nawatizama nawatizama, nasema nawatamani balaa. Nafikiri ninyi mnajua, tunajuana, wale mnaofanya mambo haya tunajuana. Subirini. Majimbo tunawajua, nitaji mikoa hapa wa Dar es Salaam mnajulikana tena, watu wa pale Arusha mnajulikana, watu wa Kigoma pale mnajulikana, watu wa Mtwara pale mnajulikana, Lindi kuna watu nasikia wanakwenda Lindi, wavurugaji mnajulikana, Kilimanjaro pale mnajulikana, unanielewa vizuri. Halafu kibaya zaidi, wako watu wengine wamepewa nafasi za uongozi na ndugu Magufuli, nafasi kubwa.
Wengine wakuu wa wilaya, wengine wakuu wa mikoa, lakini bado kucha kukicha munakwenda majimboni. Tunawajua wajomba, tunawajua. We subiri, tutashughulika na wewe vizuri, ujifunze kuwa mtu mwenye kutosheka. Unajua ukisoma we bwana Magoti, kanuni ya maadili ya viongozi hujaleta hapa. Hapa hamna kanuni ya maadili ya viongozi. Kanuni ya maadili ya viongozi hujaleta. Nataka nikwambie kanuni ya maadili ya viongozi imesema bayana, lakini katiba ya CCM, ukisoma katiba ya CCM ibara ya 17 inayozungumzia sifa za kiongozi wa CCM na ndani ya serikali ya CCM inasema, pamoja na kutimiza masharti ya uwanachama kama yalivyoelekezwa katika katiba, kiongozi sharti pia awe na sifa zifuatazo. Moja, awe ni mtu aliyetosheka na asiwe mtu aliyetawaliwa na tamaa. Wewe una tamaa wewe. Mkuu wa wilaya unataka ubunge, mkuu wa mkoa unataka ubunge, mambo gani? Mkuu wa mkoa unataka uwakilishi, mambo gani? Hiyo kazi ya ukuu wa wilaya umemaliza? Umemaliza kutatua kero za watu? Hiyo kazi ya ukuu wa mkoa umemaliza? Umemaliza kutatua kero za watu? Tamaa mbaya. Sasa li mtu ukilipa na tamaa ukampa tena nafasi nyingine, ni sawa sawa tunapalilia tamaa. Hapana, si kipindi hiki, si kipindi hiki. Hapana, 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 haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Halafu sifa ya pili ya kiongozi wa CCM, na hii nataka mnisikilize vizuri, ndio wale wana CCM, awe ni mtu anayependa kueneza matunda ya uhuru kwa wananchi wote kwa ajili ya manufaa yao na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Kueneza matunda. Kueneza matunda ni pamoja na kueneza habari njema. Wewe ni kiongozi wa CCM, huzungumzi uzuri wa CCM. Wewe ni kiongozi wa CCM, wewe ni mbunge, huzungumzi uzuri wa CCM, huzungumzi uzuri wa serikali ya CCM. Tunanufaika nini na wewe? Hebu nikusikilize vizuri. Tunanufaika nini na wewe? Wewe ni mkuu wa wilaya pale, unatakiwa ueleze tumefanya nini. Eleza mambo ya kiwilaya, eleza mambo ya kimkoa, eleza mambo ya kitaifa. Wewe ni mkuu wa mkoa, eleza mambo ya mkoa wako, wananchi wajue. Eleza mambo ya wilaya zako, wananchi wajue. Wewe ni mbunge, wewe ni mwakilishi, eleza mambo ya kitaifa. CCM imefanya nini na serikali zake zote mbili. Wewe ni mwakilishi, eleza, eleza, eleza. Ukipata fursa kwenye TV, nenda kaeleze. Ukipata fursa kwenye redio ya kijamii, nenda kaeleze. Uko mtandaoni kila siku, husemi habari njema za CCM na serikali yake. Tulia. We tulia, tulia tu. Sio na wasiwasi. Sio na wasiwasi. Kwa sababu nadhani unaweza ukaitumia CCM, alafu CCM hairuhusiwi kukutumia wewe kipawa chako, si ndivyo? Huo ndio ubinafsi. Ubinafsi kitu kibaya kabisa kwenye chama chetu. Ubinafsi. Ubinafsi kitu kibaya kabisa kwenye chama chetu. Na katika kanuni huku tumesema viongozi wa binafsi hawana nafasi kwenye chama chetu. Wewe unataka CCM ikupe uongozi, lakini wewe hutaki kutumika kwa manufaa ya CCM. Hilo halikubaliki. Halikubaliki. Nimewatajia sifa ya kiongozi wa CCM, hilo halikubaliki. Tunaendelea. Wako watu hapa wengi wanazungumza mambo mazuri kabisa. Hebu nianzie wapi pale? I say watu ni wengi, ni wengi, ni wengi kweli. Yaani ni wengi kweli wako hapa. Alfred Kivuyo tumeshasema naye hapa. Yuko Mahona Bula anaelewa kabisa kadi za CCM zitakuwa nzuri. George Anton Swagi anasema CCM safi safi sana. Kuileka Kabadi. Ujenzi wa chama, ujenzi wa chuo cha chama, ujenzi wa chuo cha chama umefika pazuri sana. Kimsingi isinge kwa mambo ya corona hii, lakini kimsingi ilikuwa mwezi huu wa 6 chuo kinazinduliwa, lakini kimeshafikia hatua kubwa. Ni chuo kikubwa kizuri cha kupendeza.
Afrika nzima. Chuo kile kiko hapo mkoa wa Pwani, ni mfano. Mle ndani tutafundisha wana CCM peke yake. Ni vizuri wakati tukafahamiana mapema, maana kuna watu walishaanza kunusa nusa, wanadhani na wao watapita pale. Hapana, kile ni chuo cha uongozi kwa Chama cha Mapinduzi na makada wake, wanachama na viongozi. Inaitwa CCM Party School. Mambo kama hayo unayapata kule Ujerumani, unayapata kule Russia, unayapata kule Uchina, na mambo kama hayo. Nakushukuru sana Ramadhani cha Urembo. Nakushukuru sana Charles Kamugisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.